Guys, welcome to our YouTube channel. My name is Irene Mwangi and guys, leo tuko huku K.N.T and we have your favorite content creators, guys, and we can't wait to hear from them. Tuko na Mzee Kioko hapa, tuko na Mr. Tumbili and let's get to hear from them, guys.
Pia na huyu.
Tuko na huyu pia.
Najua umjui, anaitwa Rick B ama Spana Boy.
Ah, Rick B.
Yeah, we also have Ricky B, guys. Sorry.
Ni bwana ya mtu.
Okay.
Eh.
Kuna mchezo.
Unajua unajua wanaweza kuangalia waanze kukutamani.
Yeah, no, No, thank you so much, guys. My name is Manu. Alright, tuko na kina Tumbili hapa hivi. Ametuandalia mambo moja mbili tatu.
Mic ya Manu ndio ile.
Tuko na Kioko, tuko na Rick B ama nani? Spana Boy. Alright. So Tumbili, umetupangia nini?
Yo.
Unajua kuna mambo mingi umetupangia mambo ya happening here.
Nimewapangia kucheka, nimewapangia kucheka, nimewapangia to celebrate my 32nd birthday, but it's all about laughing.
Yeah. Yeah.
Yeah, it's a big comedy show that then after my special, we'll do a roast of Tumbili, hosted by them on Facebook. My special will be hosted by Chipukeezy. Yeah, because Chipukeezy is one guy that I respect so much. We've come a long way, and he has seen me grow. I've seen him grow. Yeah, so I really appreciate him. And his apologies, alienda kuona mama yake Tala, that's why he couldn't make it to this press. Yeah, atakuja jioni, like tukimaliza tu hii press hivi atakuwa anafika.
Okay, now bado niko nawe hapa hivi. Kumekuwa na story mingi mingi hapa in comedy, Arena Comedy in Kenya, right? Comedy Arena in Kenya.
Yeah.
There have been a lot of stories like all right, sir, like you don't to do a solo comedy inakuwa ngumu sana Kenya. Inakuanga lazima kukuwe na gatekeepers mahali. Nikisema gatekeepers namaanisha lazima upitie mtu fulani ndio uonekana mahali, ama ndio host show mahali haiwezi, lazima upitie mtu fulani ndio host show. Nini ilikufanya ukasema no, I must take this solo this time?
Let me just say that this is my seventh special. I can say I was like the second person to do a one-man show here in Kenya back in 2015 or 14, if I'm not wrong. So there are nothing like gatekeepers. We mwenyewe ndo your own gatekeeper. If you believe that ati kuna mse lazima upitie ndo ufanye kitu, then it's your beginning of failing. Ati lazima ufanye ushikwe mkono ndo usucceed, no. Huyo mse mwenye unataka hiyo time sahii ni mbili nono, unaelewa? So I've come a long way na nilijipea nafasi. Most of the time you won't get that opportunity, but you can create your own opportunity.
So Tumbili, tunajua like in the comedy industry kuna kuanga na some challenges, difficulties here and there.
Yeah.
What can you say that ndio motivation yako ile yenye Tumbili anaangalia anasema, "Hey, siwezi acha comedy"?
I just feel like I was born to laugh. In reality, I was born to laugh. People who know me, mi ni msee tu napenda kucheka, unaelewa? Yani mi ni ule msee kitu hata inaweza kukugonga baada ya nikwambie sorry nicheke, unaona? Unaget, alafu ni mind nikwambie pole baadaye. So it's just in me, si kupenda kwangu. My factory setting is just to laugh.
Okay.
Yeah.
All right, Nicholas Kioko. Ukoaje?
Niko fresh.
Usiulize hiyo swali, nataka kuuliza. Kioko atajam.
Now, yeah, all right.
So okay.
Amuulize, muulize. Ah, oh, muulize ndo tuone.
Kioko hawezi jam, Kioko hawezi jam.
Eh.
Uliza basi.
Lakini uko poa lakini.
Eh, niko fresh.
You have been Tumbili has been your friend for the longest time, eh? Can you just tell us anything about Tumbili? You have been friends together for so long. Aha, so sahi hadi sahi amefika point anachukua direction nyingine ya kuform story yake ya comedy. Just tell us story about him.
That question I take it as why am I here?
Yeah.
So basically I'm here because I mean Tumbili is Tumbili. Tumbili is the funny guy. Tumbili is the father figure. I remember a time in 2021 when I was a no one. Kuna show nilienda huko Kitengela. I didn't know Tumbili but nilikuwa nampatanga group fulani ya WhatsApp. And I called Tumbili nikamwambia, "Bro, you know what? Niko place fulani fulani na sijui nitaingiaje." Went with his name, he made a few phone calls na nikajipata ndani. That's why I'm here to support Tumbili because tomorrow is his biggest day, Born to Laugh hapa Kenya National Theatre. Na I mean, I'm just here to support this guy. You see, we share a lot, we talk a lot. Na there is no other way I can support him.
Unajua kusapotiana si ile unapostia mtu huko online ama nini ama nini. Vizuri pia tunakuja ground sometimes. He has played a big role in my brand and that's why I'm here. So I'm urging each and every person who is watching this video, mwenye ataiwatch leo jioni, kesho asubuhi, kesho saa 10, tukutane saa ngapi mzee hapa?
Kuanzia saa 12 watu wawe wamefika.
Kuanzia saa 12 basi tuwe hapa, na msipokuja sisi tunawakata.
Kuje kesho, kuja kwa wingi. Tickets zinapatikana wapi?
Tiketi zinapatikana, you can order, unaweza pata kwa mlango kwa wale wanakuja. Kwa mlango tutakuwa na ticket regular 1000, VIP 3000.
Okay.
Yeah, and pia unaweza piga the number 07900 22223 just to book your ticket.
Yeah.
Yeah, ile tu unapiga unasema niwekee, kwa sababu ukifika kwa mlango pia kunaweza kuwa na story tofauti. Sikie tumeweka post ya sold out.
Oh. So tukifika mapema online.
Sababu I've seen so much love from everybody. Like even the people I never expected have shown love.
Yeah.
Yeah.
All right, sir. Before us,
Yeah, so Tumbili, are we expecting kuona surprise artist?
Mambo ya surprise kidogo I can't confirm. Maybe surprise artist, maybe surprise guests kama mafans wangu wenye sijui ni akina nani, unaelewa, watakuja, wasanii wanakuja.
Surprise.
I've seen people like Mulamwah have already purchased their tickets, akina Wilbroda,
Ni kubwa yani.
Eric, yani ni kubwa kine kinene, kiini kinene, unaelewa.
Kiini kinene.
We'll be having a special performance from Kopa Gikon Kalenda takuja kupiga ma AI hapo.
Tunakuja na Wakamba wote.
Kuna nani, kuna Ikodida will be performing also. Yeah.
Sawa.
Tunaonanga unashinda sana na Prezzo. So ulikuwa na expect at least akuwe kwa hiyo show.
Prezzo atakuja. Today is his birthday. Happy birthday El Presidente CMB. So Prezzo atakuwa because we will be cutting cake with him. Today is his birthday. He's turning I think 31. So guys wakam.
Oh, hujatuambia kuna keki ndio tuende mapema.
Yeah, wakam. Show yenyewe ni keki.
Yaani hizi show tumezoea Gen Z wana occupy.
Yeah.
Hata Josh, hata hiyo usiuliza watu occupy hii.
But again well, mtu anataka kuoccupy akam tu. Mi napenda wasee wote. Unajua pia kwa sababu we have the support of Komarock Modern, so at least watapata ma client.
If you know, if you don't get it,
Forget about it.
Okay, now there have been stories Kenya like comedy, like comedians wanapata na picha stand up comedy kama hivi hailipi. Can you dispute that story, please?
Comedy inalipa, you guy. Comedy inalipa. Sijaona comedy anajalipwa. Ni akili tu, ni some brain, just like any other talent, content creation. Ukiwa na kamera light na tripod, ongeza akili sasa ndio ikulipe. Unaelewa?
Na Tumbili,
Apart from pia kwa the advice naweza wapea ni wa give up, kwa sababu hii kitu naitaki roho ndogo. Ukiwa na roho fiti strong, we come vile unakam, lakini ukiwa mtu roho ndogo, just give up.
Kasi.
Wakuweka hawa. This is my two brothers. These guys wanajaza Carnivore like crazy. It's just an extra step they made.
Questions? All right.
My name is Anyale from NIG. I'd like to know what really inspired your choice of comedians ambao utakuwa nao kesho, kama Dem wa Facebook ambaye ndiye atakuwa kwa roast pale.
Dem wa Facebook has been my friend for the longest, I can say. And yeye ndio mtu mwenye amekuwa kwa blog sana na hizi ma video zenyu akini roast. So she knows best weaknesses za Tumbili and that's why nikasema let her host. Yeah, yeye ndiye atakuwa roast master kwa hiyo bonus show.
Tutaonana Tumbili. Na wewe.